We need to have dialogue around it. We know we breach certain constitutional requirements on boundary delimitation. Campaign financing, the cost of elections. Most of the time you hear IEBC.
Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Emurua Dikiir. Mpaka sasa hivi nyakati za usiku, watazamaji wangu, bado wananchi hawajaweza kuelekea manyumbani, wanasubiri matokeo ya mwisho kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao umefanyika maeneo tofauti hapa nchini Kenya siku ya leo, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kuna shangwe, nderemo na sherehe ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Supporters wa UDA tayari wameanza kusherekea ushindi wa Dollar Line ama David Keter ambaye inasemekana ya kwamba ndio ameweza kuibuka mshindi kwenye huu uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Lakini swali kubwa ambalo watazamaji wangu wananchi wanajiuliza, je, huu ushindi wake ni halali? Huu ushindi wake ameushinda kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, ama tu ni kama ushindi ambao umefanya kununuliwa kwa watu wa Emurua Dikiir? Kuna ripoti ambazo mtazamaji wangu ningependa kukusomea hapa kulingana na vile ambavyo matokeo yalivyo sasa hivi. Na bado watazamaji wangu msisahau ya kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haijaweza kutangaza matokeo ya mwisho ya uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, lakini unaona agents kutoka kwenye hizi parties mbili, UDA na kule DCP, wamekuwa wakijihesabia wenyewe, wamekuwa wakifuatilia na wao wamepeana matokeo yao ya mwisho. DCP imekubali kushindwa na UDA imeweza kuibuka mshindi. UDA, watazamaji wangu, imeshinda kwa kura 18,000, alafu wa pili ambaye alikuwa ni wa DCP ameshinda kwa kura 11,000. Hapo kuna difference ama tofauti ya 7,000. Lakini sasa watazamaji wangu, nimewafahamisha kwamba huu uchaguzi wa Dollar Line, je, ni uchaguzi ambao umekuwa wa haki na usawa? Kwa sababu matokeo ambayo yamekuwa yakifanyika kule Emurua Dikiir tangia hapo jana, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo serikali imehusika kwa pakubwa kumsaidia huyu Dollar Line kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo siku ya leo. Sasa watazamaji wangu, baada ya matokeo kutokea, ndio tunapata ripoti kamili sasa, ndio kweli umeanza kujulikana. Kumbe watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza ama UDA ilitumia mamilioni ya pesa katika kila kituo cha kupiga kura. Habari ambazo tunazipata ni kwamba UDA ilikuwa imeweka milioni 2, hizo zilikuwa ni za kutafuta kura. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba kama wewe ulikuwa unapiga kura kwenye yale maeneo ulikuwa unapewa kitu kidogo, halafu unapiga kura kwenye upande wa UDA candidate wa serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama ulikuwa umefika pale ukitaka kumpigia yule mwingine kutoka kwenye upande wa DCP, lakini nimekuelezea watazamaji wangu, sio mara moja na sio mara mbili. Nyakati za mwisho wa uchaguzi ndio hapo mwananchi waga anachanganyikiwa, kwa sababu anapewa kitu kidogo ili aweze kuuza kura yake, anapewa kitu kidogo ili apigie mtu mwingine tofauti, na pengine hata huyo mtu mwingine ndio angeweza kuleta maendeleo, angekuja kuwasaidia kuliko yule ambaye wamefanya kupatiwa ama ni kama wamefanya kumnunua. Hivyo ndio imefanyika kule Emurua Dikiir, watazamaji wangu, na habari zinasema ya kwamba wametumia zaidi ya milioni 500 kwenye hilo eneo bunge. Watazamaji wangu, unaona eneo bunge ambalo liko na wapigaji 45,000, milioni 500 zimeweza kutumika ili kumsaidia huyo Dollar Line kuweza kuibuka mshindi. Kwa kweli watazamaji wangu, siasa ni mchezo mchafu na siasa saa zingine ni za aliye na nguvu. Kwa kweli kama DCP watazamaji wangu ingeamua kubishana na serikali haingeweza kabisa, kwa sababu serikali iko kwenye uongozi na iko na uwezo wa kutumia mbinu zozote zile ili kuhakikisha kwamba huyo kiongozi kutoka kwenye upande wa UDA ameweza kuibuka mshindi kama tu vile ambavyo imeweza kutangazwa. Lakini watazamaji wangu, nimeelezea kwamba haya matokeo ambayo yameanza kutangazwa sasa hivi sio matokeo ya IEBC. Kwa hivyo bado tunatarajia IEBC iweze kutoa taarifa ya mwisho, iweze kutoa hotuba ya mwisho, iseme ni nani ambaye ameshinda Na je, uchaguzi ulikuwa wa haki na usawa? Wananchi wameridhishwa na vile ambavyo uchaguzi umefanyika? Kwa sababu tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna watu kadhaa ambao bado wanazidi kupokea matibabu hospitalini baada ya kupigwa, kuumizwa, na wengine hata najua hawajaenda kupiga kura kutokana na fujo na ghasia ambazo zilianza kushuhudiwa mapema siku ya leo. Nataka tu nikusomee watazamaji wangu hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa na mmoja ya wafuasi wa DCP ambao wamekuwa wakifuatilia uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr. Anasema ya kwamba huyu blogger ambaye anajulikana Son of the Soil anasema ya kwamba you spend over 500 million Kenyan shillings in a constituency with less than 45,000 voters, then managed only 18,000 votes after intimidation, rigging and weaponizing the criminal justice system to settle political scores. So unaona mtazamaji wangu, kulingana na Son of the Soil anasema ya kwamba kulikuwa na rigging, kulikuwa intimidation, wananchi kwa kweli waliwekewa vitisho wa kupigwa, kuvamiwa na mpaka kuna maagent wa DCP ambao waliweza kuumizwa katika hizo vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr. By 6:30 p.m. yesterday, police officers in Emurua Dikirr were more than the voters themselves. Today, you want to claim South Rift is your stronghold when you cannot command the ground without public resources and heavy police deployment. It's shameful. Still, thank you Emurua Dikirr residents for speaking with one united voice. They may have manipulated the process, but we showed them dust. DCP party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, never even stepped foot in Emurua Dikirr and only campaigned through phone calls. Yet, the support he received sent a loud message across the country. Thank you Dikirr. Huyo ni mmoja ya supporter wa DCP akizungumzia kuhusiana na malpractice ambazo zimeweza kufanyika kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, na kulingana na yeye anasema ya kwamba UDA imetumia mamilioni ya pesa ili iweze kushinda ubunge ama hiki kiti cha eneo bunge pale Emurua Dikirr. Sasa watazamaji wangu, ripoti zaidi nimeelezea kwamba tunazisubiri tu kutoka kwa IEBC yenyewe ndio itakuwa inatufafanulia kwa kiundani vile ambavyo ili zoezi limeendeshwa siku ya leo kutoka asubuhi, hali imekuwa namna gani, wameshuhudia hizi fujo na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa na wengine. IEBC imekuwa kimya, na kwa hivyo katika matokeo yao ya mwisho hatujui watakuwa na yapi ya kusema, kwa sababu ni IEBC ambayo bado iko mpya pale ofisini, ni IEBC ambayo tunaitegemea kuendesha uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, na hata kabla ya 2027 watazamaji wangu, sasa kuna uchaguzi mwingine ambao unakuja tarehe 16 mwezi wa 6, tutakuwa tunaelekea kule Ol Kalou, Nyandarua County, ambapo kwa mara nyingine Rigathi Gachagua na UDA watakuwa wanapimana nguvu. Sasa pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, hizo ni ngome za Rigathi Gachagua, hizo ni ngome za opposition, na hatujui sasa kama hapa UDA itaweza kupenya kweli, ukizingatia ya kwamba katika uchaguzi ambao uliweza kufanyika, yule candidate kutoka kwenye upande wa DCP aliweza kuibuka mshindi zaidi ya mara tatu ya ule ushindi ambao uliweza kupatikana kutoka kwenye upande wa UDA. Lakini ni siku ya uchaguzi, watazamaji wangu, kura zikipigwa ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, kama tu vile ambavyo tumejionea siku ya leo, kwa sababu wengi walikuwa na matarajio ya kwamba DCP ingeweza kushinda hiki kiti cha eneo bunge la Emurua Dikirr, lakini mambo yameweza kwenda segemnege na wanakubali tu matokeo hata kama wameweza kushindwa, lakini wanajua wameshindwa kwa sababu kuna pesa, kuna mamilioni ya pesa ambayo yameweza kumwagwa pale ground kupewa wananchi. Lakini sasa swali kubwa ni je, watazamaji wangu, kama wanatumia pesa hivyo kule maeneo ya Nyandarua County ndio itakuwa tofauti, Ol Kalou ndio kutakuwa tofauti, kama ni mazoezi ambayo wamezoea kuyafanya, kama ni mtindo wa UDA kununua kura, basi hata kule Emurua, basi hata kule Ol Kalou itakuwa inafanyika hivyo hivyo. Wananchi wasipokuwa waangalifu watajipata tena wamefanya maamuzi ambayo sio ya busara na kununua viongozi badala ya kuwachagua. Unajua kile ambacho kimefanyika kule Emurua Dikirr, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata ni kwamba huu ni uongozi ambao umenunuliwa, unapewa kitu kidogo ndiposa mpewe kiongozi, bali sio kiongozi ambaye mkawa mnampenda nyinyi na moyo wenu. Sasa wana lingine Watakubali tu uongozi vile ulivyo, aongoze vibaya, aongoze vizuri, hawana budi kwa sababu ni wao wenyewe wameamua kumweka ofisini. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ya kwamba UDA kwa kweli imetumia mamilioni ya pesa ili kushinda kwenye hiki kiti cha eneo bunge la Emurua Dikiir. Unaona kweli IEBC itaweza kuangalia mambo kama haya ya rigging, mambo ya manipulation of votes, mambo ya kununua kura, ama itaendelea kukimya kama tu vile ambavyo ilikimya kwenye uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita, mwezi wa 11, ambapo kule Mbeere North, kule Malava tuliweza kushuhudia vitu kama rigging, malpractice, na mpaka siku ya leo watazamaji wangu, kuna kesi ambayo iko kotini kule Mbeere North ambapo kura zinahesabiwa upya baada ya hizo vuta ni kuvute ama ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye vituo vya kupiga kura. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nikija hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.